السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Sifa zote kamilifu astahiqi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na Waislamu tunaofuata mtume sallallahu alaihi wasallam hadi siku ya Kiyama. Kwa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao. Kama alivyozungumza ndugu yangu Abu Humaid, mada yetu siku ya leo ni fadailu sahaba, ubora wa maswahaba. Kuna nafasi kubwa kwa Muislamu kujua nafasi ya watu kama hawa, kwa sababu kwa juhudi zao mimi na wewe leo tuko Waislamu kwa juhudi za maswahaba. Na mada ambayo nimepangiwa mimi ni ubora wao ndani ya Qur'ani peke yake. Aya ambazo zimekuja au ayati ambazo zimekuja ndani ya Qur'an zinazungumza ubora wa maswahaba. Kabla ya kuanza kuzungumza ubora wao, ni nani sahaba, ni kina nani sahaba? As-sahabatu jam'u as-sahabi. As-sahaba ni uwingi wa neno as-sahabi. As-sahabatu ni masahaba wengi. As-sahabi ni sahaba mmoja. Kwa sahaba ni nani? Huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi. Sahaba ni yule ambaye amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini Mtume. Bimaana yule ambaye amekutana na Mtume hakumwamini Mtume, huyu si sahabi. Hiyo ni la kwanza. Man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwanza akutane na Mtume. Jambo la pili, mu'minan bihi, akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mata ala dhalika, na akafa katika imani. Bimaana akafa aliyakuwa ni Muislamu. Walau takhallalat riddatun fil asah, hata kama katikati hapa patapita ridda, akatokea usahaba akaritadi, lakini baadaye akaslimu tena, anakuwa yuko na cheo cha sahabi. Yakhruju minhu man amana bin nabii sallama fi hayatihi wa lam yajtami bihi. Ama yule ambaye amemwamini Mtume sallam wakati Mtume yuko hai, lakini hakuwahi kukutana na Mtume, huyu si sahabi. Kan Najashi, mfano Najashi katika wafalme wa Habasha. Huyu alimwamini Mtume zama Mtume yuko hai, lakini hakukutana na Mtume. Kwa huyu ahesabiwa kwa nani? Sahabi. Kwa sababu ile sharti ya kukutana naye hamna. Sawa? Wa man irtadda wa mata ala riddatihi, na vile vile anatoka katika taarifu ya sahabi yule ambaye ameritadi, bi maana alimwamini Mtume kisha akakutana na Mtume baadaye akaritadi akafa katika ridda. Mfano ka Abdullah ibn Khatal, huyo alikuwa sahabi, alimwamini Mtume lakini akaritadi akafa katika ridda. Kutila yauma al-fath, huyu bwana aliuawa wakati wa fathu Makkah. Wa Rabi'a ibn Umayya ibn Khalaf, na vile vile Rabi'a ibn Umayya ibn Khalaf ameritadi fi zamani Umar, huyu bwana karitadi zama za Umar. Wa mata ala ridda, akafa aliyakuwa ni murtad. Kwa huyu anatoka kama sahaba, alikuwa zama za Mtume akakutana naye na akamwamini Mtume, lakini baadaye akaritadi. Kwa kile cheo cha usahabi kinamtoka kwa sababu tayari amekufa ni murtad. Ama yule ambaye amerejea katika Uislamu baada ya kuritadi, vile vile cheo chake cha usahabi kinafanya nini? Kinarejea. Sawa? Tayib.
Wayadkhulu man irtadda thumma raja'a ila al-islam, kama tulivyosema. Vile vile katika taarifa ya sahabi anaingia yule ambaye karitadi kisha baadaye karejea katika Uislamu. Sawa? Kal Ash'ath ibn Qais, mfano Al-Ash'ath ibn Qais huyu ameritadi zama za Abubakar, bibana fa innahu kana mimman irtadda ba'da wafati an-nabi sallam, huyu alikuwa katika wale ambao walioritadi baada ya mtume kufariki, lakini baadaye akarejea katika Uislamu. Kwa cheo chake cha usahabi kikaendelea kuwa cheo hicho. Sawa? Tayeb. ويشمل كل من لقي النبي صلى الله عليه وسلم من كبار الصحابة وصغار الصحابة قبل الفتح وبعد الفتح. Bali hichi cheo cha usahabi kinamkusanya kila aliyekutana na mtume katika maswahaba wakubwa na maswahaba wadogo, walioslimu kabla ya fathu Maka na walioslimu baada ya fathu Maka. Katika maswahaba wadogo kuna nani? Mfano Ibn Abbas. Ibn Abbas mtume amefariki kuna miaka 9 au 10. Lakini leo elimu yake ndio anaifikia katika wafasiri wakubwa, bali katika wanafunzi wakubwa wa tafsiri, katika wanawazuoni wakubwa wa tafsiri ya Qur'ani ni wanafunzi wa Ibn Abbas. Lakini alikuwa katika maswahaba wadogo. Kwa hiyo yule ambaye kaslimu kabla ya fathu Makkah ni sahabi, na yule ambaye kaslimu baada ya fathu Makkah ni sahabi. Sawa? Tayib. Kwa tuingie moja kwa moja katika ubora wa maswahaba baada ya kutambua ni nani sahabi. Tuingie moja kwa moja katika kuwajua maswahaba au ubora wao ndani ya Qur'an. Aya ya kwanza kabisa ambayo inatujulisha ni kina nani maswahaba ndani ya Qur'an ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Fath aya ya 18. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia waumini. Idh yubay'unaka tahta ash-shajara, wakati walipokupa bai'a ewe mtume chini ya mti katika sulhu ya Hudaybiyah, wakati mtume sallama alipokuwa anakwenda kufanya umra, akamtuma Uthmani atangulie Maka. Habari zikaja kwa Uthmani kauawa, zikazagaa habari hizo. Mtume sallama akamwambia masahaba, ni nani yuko tayari kufa kwa ajili yangu, twende huko. Masahaba wote wakampa bai'a waliokuwa pale. Kwa Allah anasema amewaridhia masahaba hawa walipokupa bai'a chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, bali Allah subhanahu wa ta'ala amejua vilivyokuwa ndani ya vifua vya masahaba. Allah amejua yaliyokuwa ndani ya nyoyo za masahaba. Fa'anzala sakinata alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala akawashushia utulivu masahaba siku hiyo. Bali wa athabahum fathan qariba, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ushindi wa karibu. Na baada ya hapo Allah akawajalia wakaufungua mji wa Maka kuwa mji wa Kiislamu. Qala Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kunna 1400. Kipindi hicho tunampa bai'a mtume tulikuwa takriban maswahaba 1400. Maswahaba ambao waliompa bai'a mtume chini ya mti huu walikuwa ni maswahaba 1400, kama alivyosema Jabir radhiyallahu anhu. طيب، وقال صلى الله عليه وسلم, vile vile mtume صلى الله عليه وسلم akasema, la yadkhulu an-nara insha Allah min ashabi shajarati ahadun alladhi au alladhina bay'u tahtaha, hatoingia motoni insha Allah yeyote katika maswahaba waliokuwa katika kikao hichi. Tumesema walikuwa takriban ngapi? 1000 na mia ngapi? Na 400. Mtume anasema hakuna yeyote ataingia motoni katika maswahaba wale waliohudhuria hiyo sulhu ya Hudaybiyah. طيب. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، Wa man radiya Allahu anhu lam yaskhat alayhi abada, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia hawezi akamkasirikia kamwe. Na katika masahaba ambao Allah amewaridhia ni hao. Kisha akasema fa kullu man akhbara Allahu anhu annahu radiya anhu, kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kuwa amemridhia, fa innahu min ahli aljanna, ni katika watu wa peponi. Sasa mzimishie hapa, alizimie hapa. Kwa anasema yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamridhia, kwa bila shaka ni katika watu wa peponi. Na Allah anasema katika hii aya kuwa kawaridhia maswahaba hao. Waqala Ibn Hazm rahimahullah, faman akhbarana Allah azza wa jalla annahu alima ma fi qulubihim, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kuwa anajua yaliyokuwa katika nyoyo zao, waradhiya anhum, na akawaridhia, wa anzala sakinata alaihim, na akawashushia utulivu juu yao, fala yahillu li ahadin at-tawaqquf fi amrihim au shakku fihim albatta, si halali kwa yeyote kuwa na mashaka kunako imani yao kamwe. Yule ambaye Allah kaeleza kuwa anajua yaliyokuwa ndani ya nyoyo zao na akawaridhia, si halali kwa yeyote kuwa na shaka kunako imani ya watu kama hao, kwa sababu Allah ndiye anatujua si wote, na Allah ndiye kaeleza kuwa yeye anajua yaliyokuwa katika vifua au katika nyoyo za maswahaba. Vipi mimi na wewe tuwe na shaka kunako imani za watu kama hawa? Tayib. Kwa hii ni aya ya kwanza katika aya ambazo zinaeleza nini ubora wa maswahaba. Aya ya pili katika suratul Fath aya 29 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale ambao walikuwa pamoja naye, ambao ni kina nani? Maswahaba. Ashiddau 'ala al-kuffar, walikuwa ni wakali dhidi ya makafiri. Ruhamau bainahum, walikuwa wanahurumiana wao kwa wao. Tarahum rukaa sujada, utaona maswahaba wakirukuna kusujudu, bwana wakifanya ibada. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, walifanya hayo kwa kutafuta fadhila za Allah na radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, maswahaba hao utawaona alama zao katika nyuso zao wana alama za sujud. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika mathaluhum fi at-taura, ay wasfuhum fi at-taura, hiyo ndiyo sifa ya maswahaba ndani ya Taurati. Wa mathaluhum fil injil, na sifa zao katika Injil al-aya. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu maswahaba katika Taurat na katika Injil kabla hajawaumba. Taurat imemshukia nani? Musa. Injil Isa. Maswahaba walikuwa washaumbwa hapo bado. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu maswahaba ndani ya Taurat na ndani ya Injil kabla hajawaumba. Sawa? Qala al-Imam Malik rahimahullah, Imam Malik anasema balaghani anna an-nasara kanu idha ra'aw as-sahabata radhiyallahu anhum alladhina fatahu ash-Sham. Malik anasema zimenifikia habari kuwa manaswara walikuwa wakiona maswahaba ambao walifungua miji ya Sham, yaqulun, wanasema wallahi la haulai khairun min alhawariyin fima balaghana, hawa maswahaba wa ni wabora kuliko wanafunzi wa Isa. Manaswara ndio wanasema haya.
Wallahi hawa watu hao ni wabora kuliko wanafunzi wa Isa. Lakini sisi kama atakuja kuzungumza ndugu yangu pale Abu Azizi, utakuja kuona kuna watu ambao wanadai Uislamu wanashindwa na wao manaswara. Manaswara walikuwa wakiona maswahaba wanasema wallahi hawa maswahaba ni wabora kuliko wanafunzi wa Isa. Kwa namna walivyowatazama maswahaba wakasoma katika vitabu vyao, katika Taurati, katika Injili, waliosoma hawa kwa wakajua ubora wa maswahaba, Allah awaridhie. Tayeb. Aya tatu katika aya ambazo zinazungumza ubora wa maswahaba.
Bwana, naomba ruhusa.
Naam. Ni aya katika suratu Al-Hashr. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, lilfuqara'i almuhajirin. Lilfuqara'i almuhajirin. Akiwataja mafakiri ambao ni muhajirin waliohama kutoka Maka kwenda Madina pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladhina ukhriju min diyarihim, wale ambao wametolewa katika majumba yao. Masahaba wa Maka waliohama pamoja na Mtume kwa ajili ya mapenzi waliokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaacha majumba yao wakafanya hijra kwenda wapi? Kwenda Madina. Kwa anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumzia masahaba hao walifanya hilo kwa sababu gani? Allah anasema alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wametolewa katika majumba yao na mali zao, wakaacha mali zao wengine wakaenda kwa wakimbizi katika mji wa Madina. Sawa, yabtaghuna fadlan min Allah, walifanya hayo kwa kutafuta nini? Fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waridwana, na wakatafuta radhi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayansuruna Allah wa rasula, bali wakafanya hayo kwa kumnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kama walitoka Maka na kwenda Madina, waliyafanya haya kwa kumnusuru Allah na mtume. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli masahaba waliofanya hijra kutoka wapi? Kutoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya kumnusuru Allah na mtume, kwa ajili ya kunusuru hii dini. Allah akawasifu muhajirun kuwa hao ni wa kweli. Kisha baadaye Allah akasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim, ay al-ansar alladhina nazalu al-madinata min qabli al-muhajirin واختاروا al-iman billah wa birasulihi. Kisha baada ya kuwataja muhajirun ambao waliofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, akawataja answar ambao wao ndio waliopokea ndugu zao kutoka wapi? Kutoka Maka. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu na kusema yuhibbuna man hajara ilayhim, bali answar waliwapenda wale ambao wamehama kwenda kwao. Bimaana wale maswahaba wa Madina walikuwa wanawapenda wale maswahaba waliotoka Maka na kuja wapi? Kuja Madina. Sawa, wala yajiduna fi sudurihim haja, wala walikuwa hawana chuki wala husda katika vifua vyao. Mimma utu, kwa yale ambao walikuwa wakitoa wakiwapa muhajirin, walikuwa wakitoa ni wanawapa wale maswahaba wengine ambao walitoka Maka, na wale walikuwa wana choyo katika nyoyo zao wala husda. Kisha Allah anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa, bali wale maswahaba walikuwa wanawatanguliza wenzao hali ya kuwa wenyewe wanahitaji. Mtu anahitaji lakini anamtanguliza aliyetoka Maka. Kisha Allah anasema waman yuqashuha nafsihi faulaika humul muflihun, wale ambao watashinda ubakhili wa nafsi zao basi hao ndio ambao waliofaulu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu answar wamefanya nini? Wamefaulu. Baada ya hapo sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja muhajiruna Na Ansar, akatutaja mimi na wewe, akatutaja mimi na wewe. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao watakaokuja baada yao sasa, ambao ni mimi na wewe, yakulun, wenyewe watakuwa wakisema rabbana ighfir lana, e Mola wetu tusamee sisi madhambi yetu, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamee ndugu zetu waliotutangulia katika imani ambao ni maswahaba. Sawa. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijali katika nyoyo zetu chuki dhidi ya wale walioamini ambao ni maswahaba. Hii ndio sifa ya mimi na wewe, na ndio maana asema yubayinu Allah azza wa jalla fi hadhihi alayat ahwal wa sifati almustahiqin lilfai. Katika hizi aya Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha hali na sifa za wale ambao wanastahili kupewa ngawira. Wa hum thalathatu aqsam, wanaostahili kupewa ngawira wako kundi ngapi? Tatu. Alqismu alawwal, kundi la kwanza, lilfuqara almuhajirin, wale mafakiri muhajirin waliotoka Maka kwenda wapi? Madina. Hawa wanastahili kufanya nini? Kupewa ngawira. Sawa. Walqismu athani, na kundi la pili ambalo la istahiki kupewa ngawira, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, ambao ni ansar, masahaba wapi? Wa Madina. Walqismu thalith, na kundi la tatu ambalo linastahili kupewa ngawira, walladhina ja'u min ba'dihim, ni wale ambao watakuja baada ya masahaba na wakawa wanaombea dua nani? Masahaba. Wama ahsan ma tanbata al-Imam Malik rahimahullah fi hadhihi al-aya, na istinbati iliyokuwa nzuri ni ambayo ameitoa Imam Malik katika hii aya, akasema anna alladhi yasubbu as-sahaba laysa lahu min mali al-fai'i nasibun, yule mwenye kumtusi sahaba au yule mwenye kuwatusi masahaba ana fungo katika ngawira, ana fungo katika ngawira, li'adami ittisafihi bima madaha Allah bihi haula alqism athalith, kwa kutokuwa na sifa, kwa kutokusifika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwayo ili kundi la tatu, fi qawlihim, kwa sababu wao watakuwa wakisema hivi, rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamee sisi madhambi yetu, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamee ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Kwa yule ambaye anawatokana maswahaba anafungwa katika nini? Katika ngawira. Tayeb. Waqalat ummuna Aisha radhiyallahu anha, vile vile mama yetu Aisha akasema, umiru an yastaghfiru li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wameamrishwa katika hii aya waweze kuombea maswahaba msamaha, kuombea dua maswahaba, fasabuhum, lakini pakatoka vijikundi vikaja kuwatukana maswahaba. Wakati sisi hii aya inatuamrisha tuweze kuombea dua maswahaba, lakini pakaja lukundi katika vimakundi au vimakundi katika vinasibisha na Uislamu vikaja kuwatusi maswahaba. Nadhani mtastaajabu sana wakati ataingia ndugu yangu Abu Azizi hapa, usikia watu ambao na hizo itikadi zao. طيب. وعن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، vile vile Ibn Abbas akasema, la tasubbu ashaba Muhammadin, msiwatusi maswahaba wa Muhammad, fa inna Allah qad amara bil istighfar lahum, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha muweze kuombea msamaha maswahaba, wa qad alimu annahum sayaqtatilun, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejua kwamba kutatokea fitna baina maswahaba, watapigana vita, lakini nayo yote Allah akakuamrisheni muombe dua. Lao mashia na wengine katika makundi potevu Wao wanapitia katika fitna iliyotokea baina ya Ali na Muawiya, ndio wanapitia pale. Hao vipi hao? Kama ni watu wa kheri, mbona wamepigana wakauana? Allah subhanahu Ibn Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha nyinyi kuweza kuombea dua maswahaba, na aliyakuwa Allah alikuwa anajua kwa hili tukio litatokea. Kwa hiyo Allah alikuwa anajua kama Ali itatokea fitna baina ya Ali na Muawiya, Allah waridhie. Alikuwa ajui Allah alikuwa anajua, lakini na yote haya akakuamrisheni nyinyi kuombea dua. Tayeb. Aya ya 4 katika aya ambazo zinazungumzia ubora wa maswahaba, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema was-sabiquna al-awwalun, waliotangulia wa mwanzo, min al-muhajirin wal-ansar, miongoni mwa muhajirin na ansar. Tumesema muhajirin ni watu gani? Waliohama kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Ansar Madina walionusuru hawa. Walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao watawafuata hao maswahaba kwa wema, radiyallahu anhum, what Allah amewaridhia, waradu anhu, na wao wakamridhia Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'adda lahum jannat, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia maswahaba mabustani ya pepo, tajri tahtaha al-anhar, mabustani ambayo yanapita chini yake mito ya kila aina, khalidina fiha abada, wataishi humo peponi milele. Nani anasema maneno? Nani? Nakuulizeni Waislamu, sio nazungumza peke yangu, nataka tuongee. Aliyetaja kuwa aliwaandalia maswahaba pepo na wataishi milele ni nani? Kisha Allah anamalizia sema dhalika alfawzul azim, na huko ndo kufaulu kukubwa. Sawa. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam anasema hivi, faradhi 'ala as-sabiqin min ghairi ishtirati ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waliotangulia wa mwanzo bali masahaba pasina kutia sharti ya kufuata kwa wema. Tazama alivyosema Allah, as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar. Kisha baadaye akasema walladhina tabauhum biihsan. Baba Sheikh anasema Sheikh al-Islam, walam yardu 'an at-tabi'ina illa an yattabi'uhum biihsan. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akuwaridhia wale ambao watawafuata maswahaba isipokuwa wale ambao watawafuata maswahaba kwa wema. Lakini maswahaba wenyewe Allah kutia sharti ya nini? Ya wao kufuata kwa nini? Kwa wema. Aliwaridhia moja kwa moja. Lakini sisi sasa ili tupate radhi za Allah ni lazima tuwafuate maswahaba kwa wema. Lakini maswahaba wakaridhiwa pasina kutia sharti ya kufuata nini? Kwa wema. Sawa? Kisha akasema Sheikh al-Islam, wa min ittiba'ihim bi ihsan au at-taraddi anhum wal-istighfar lahum, na kuwafuata wa maswahaba kwa wema ni wewe kuwatakia radhi na kuombea msamaha. Anapotaja sahaba anasema radhiallahu anhu, ndio kuwafuata maswahaba kwa wema. Tayib. Kisha katika aya ambazo zinazungumzia ubora wa maswahaba, na basi dakika ngapi? 13. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba aya 88 hadi 89. Lakini ar-rasul, lakini mtume wa Allah, walladhina amanu ma'ahu, na wale ambao wameamini pamoja naye. Ni kina nani hao? Maswahaba. Jahadu biamwalihim wa anfusihim, walipigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, maswahaba. Sawa. Sikilizeni Allah anawasifu vipi maswahaba.
Wa ulaika lahumul khairat, maswahaba ndo ambao wako na khairi zote. Wewe ukitaka khairi ndugu yangu ni kwa nani? Maswahaba. Asikudanganye mtu. Wa ulaika humul muflihun, na wao maswahaba ndo ambao waliofaulu. Kisha akasema Allah, a'adda Allahu lahum jannat, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia maswahaba mabustani ya pepo, tajri min tahtiha al-anhar, ambayo inapita chini yake mito ya kila aina, khalidina fiha, wataishi katika mabustani milele. Dhalika al-fawzul azim. Ko wasafa Allah subhanahu lahum bilmu'minin. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kuwa ni waumini masahaba, annahum jahadu bi amwalihim wa anfusihim, bali Allah akawasifu kwa masahaba walipigana jihadi kwa nafsi zao na mali zao. Sawa, anna lahumul khairat, bali Allah akawasifu masahaba kwa ndio wana khairi zote masahaba. Sawa, annahum mawsufuna bil falah, bali masahaba wakasifiwa kuwa walifaulu. Pia anna Allah subhanahu wa'adahumul jannata khalidina fiha, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia akawaahidi masahaba pepo na kwa wataishi peponi milele. Katika hii aya moja. Kisha anakuja mtu anakuambia hawa wapi kabisa. Katika aya ambazo zinazungumzia ubora wa masahaba, tazama katika suratul Anfal, aya ni nyingi za ubora wa masahaba, lakini si dakika 45 hatutazungumza zote. Tazama katika suratul Anfal aya ya 74, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wahajaru, na wakafanya hijra. Ni kina nani hao waliofanya hijra kutoka wapi? Kwenda Madina. Wajahadu fi sabilillah, na wakapigana jihadi katika njia ya Allah. Walladhina awaw wanasaru, na wale ambao waliwanusuru hawa ni kina nani? Wa Madina, masahaba Ansar. Allah kawasifu waliofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, na wale wa Madina waliowapokea na kuwanusuru, akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, ay humul muttasifuna bisifati al-imani haqqan. Kwa hao maswahaba hao ndio waumini wa kikweli. Ukitaka kumuona muumini wa kikweli ni sahaba. Ndio maana leo tunaambiwaga masalafi wanataka tuwe kama maswahaba, wanataka tuwe kama nani? Wanataka tuwe kama nani? Hao na kwanza kwanza fupi hivyo hivyo tutabuvaa mpaka muudhike. Wanataka tufanane na nani? Tufanane na nini? Lazima tufanane na maswahaba sheikh. Kwa sababu Allah kawasifu ndio waumini wa kweli. Sawa, tatu ache kuwafuata waumini wa kweli tukufuate wewe. Haiwezekani. Ndio mmoja katika masufi mwimbaji wa Kenya ana siku moja anakuambia eti wale wanataka tuwe kama maswahaba tu. Hata maswahaba wangelikuwa hizi zama wangebadilisha ya akhi. Ad-dinu la yataghayyaru bitaghayyuri az-zaman. Hii dini ya Allah haibadiliki kwa kubadilika zama. Zama zitakwenda zibadilike, dini ni ile ile. Yaani wanazungumza sijui na watu wamekaa msikitini wanasikiliza hutuba. Hata maswahaba wale wangekuwa zama hizo wangebadilisha. Akhi, wangebadilisha. Wakati mtume katika hadithi nyingi anatuhusia tuwafuate maswahaba, bali Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema lahum maghfira, ay jazahum min Allah maghfiratun lidhunubihim.
Kwa malipo yao masahaba kutoka kwa Allah ni kuwasamea madhambi yao, wa rizqun karim au rizqun karim ay aljanna. Malipo ya masahaba ni kupata msamaha wa Allah na pepo. Katika hii aya Allah katika sifa ambazo Allah amewasifu annahum jahadu fi sabilillah, kwa masahaba walipigana jihadi katika njia ya Allah. Wasafahum bil iman alhaqiqi, katika sifa ya pili katika hii aya akawasifu kwa ndio waumini wa kikweli. Sifa ya tatu kawasifu anna lahumul maghfiratu warizqul karim, kwa masahaba wana msamaha wa Allah na riziki iliyokuwa nzuri ambayo ni pepo. Sawa, tuchukue aya mbili za mwisho kutokana na muda. Aya ni nyingi sana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake An-Nabiyyu Awla, Suratul Ahzab aya 6. An-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim, mtume ana haki zaidi kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Bimaana mtume ana haki kwetu sisi kuliko hata sisi wenyewe. Sawa? Kisha akasema wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze mtume ni mama zao. Bimaana wakeze mtume ni mama zetu sisi. Hivi nikulizeni Waislamu, kuna mtu ambaye anataka kumtukana mamake? Au wewe unaweza kuridhia mama yako akaja kijana akamtukana matusi ya laana, ukaridhia? Ukaridhia. Lakini kuna mijitu hapa ambao tunakunywa nao kahawa, tunafurahi nayo, ingine inakuja kuoa katika majumba yetu, inawatusi mama zetu Aisha, wakamtuhumu Aisha zina, wakati Allah kisha mtakasa. Kwa wakeze mtume ni nani? Mama zetu. Sawa? Wa fil aya anna zawjati nabii sallama ummahatu lilmu'minin. Katika hii aya ni kuwa wakeze mtume ni mama zetu sisi. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza karidhia mama yake kutukanwa. Kama kuna watu wa kwanza inatakikana sisi tuwahami ni wakeze mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Sasa ni mama zetu wale. Kwa kuwatukana wale ni kama wamemtukana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ya mwisho ambayo inamaliza kila kitu kuhusu maswahaba katika suratu Al-Hadid aya 10. Na ukitaka wewe kujadiliana na mtu wote yule ambaye anawatusi maswahaba, mpe tu aya moja. Sheikh al-Islam Sheikh al-Albani anasema talibul haqi yakfihi dalilun, mwenye kuitafuta haki dalili moja tu inamtosha. Wasahibu hawa, ama mtu wa matamanio mzushi, la yakfihi alfu dalili, hata umpe dalili 1000 Sheikh asitomtosha. Utampa dalili mpe tu moja. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala la yastawi minkum, anaambia masahaba la yastawi minkum, hawako sawa miongoni mwenu, bimaana masahaba. Man anfaqa, waliotoa mali zao, min qabli al-fathi, kabla ya fathu Makkah, wa qatal, na akapigana jihad, ulaika a'zamu daraja min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, waliotoa mali zao na kupigana jihad kabla ya fathu Makkah, wao wana daraja iliyokuwa kubwa mbele yake Allah kuliko wale ambao wametoa mali zao na kupigana jihadi baada ya fathu Makkah. Sawa? Lakini mwisho Allah akasema aje? Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, alhusna aljanna, kama alivyosema Mujahid na Qatada. Lakini masahaba wote Allah amewaahidi pepo, wote waliopigana jihadi na kutoa mali zao kabla ya fathu Makkah, na walioslimu wakapigana jihadi na kutoa mali zao baada ya fathu Makkah, wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi pepo wote.
Wastadalla Ibn Hazmi min hadhihi al-ayati bilqat'i bi anna as-sahabata jami'a min ahli al-janna. Ibn Hazmi rahimahullah akastadili na hii aya kuwa maswahaba wote kwa ujumla ni watu wa peponi bila kutoa hata mmoja. Sawa, liqaulihi azza wa jalla, kwa kauli yake aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, na wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo. Kwa hizi katika aya chache ambazo tumezichukua, na ndio maana Allah akamwambia Mayahudi, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ikiwa kama Mayahudi wataamini kama mlivyoamini nyinyi maswahaba wataongoka. Kwa hiyo ukitaka uongofu wewe ndugu yangu Muislamu, amini kama walivyoamini maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah tutosheke na haya na mengi utayapata kwa mashaikh zetu kuhusu maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Waqad alimna aqibata Abi Lahab. Sikilizeni mfano ambao ulitoa unaandika kitabu. Sisi tumetambua mwisho wa Abu Lahab. Abu Lahab alikufa Muislamu au kafiri? Alikufa kafiri. Kwa sababu tumejua mwisho wa Abu Lahab bi qawlihi ta'ala, aliposema Allah tabbat yada Abi Lahab wa tab. Kwa Allah amemwahidi Abu Lahab kwa wa motoni angali hai, sio? Sawa. Fa idha kana ruju'u Abi Lahab an kufrihi ba'da nuzuli surati al-Masad lam yahsul. Ikiwa kama Abu Lahab baada ya kushuka hii suratul Masad hakuwahi kuslimu akatubu, fahtimalu tarki sahabati radiyallahu anhum liliman au alislam au bima wasafahum Allah subhanahu wa ta'ala bihi kadhalika lam yahsul. Yakini ni kuwa vile vile maswahaba kuacha imani na Uislamu wao na kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu maswahaba ni jambo ambalo halikutokea, li'annahu khabaru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni habari kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asdaqu min Allah haditha, nani ana maneno ya kweli zaidi kama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa kama Allah amemwaahidi Abu Lahab angali hai kuwa ni mtu wa motoni na kuslimu akafa vile vile kafiri, na vile vile Allah alipowaambia maswahaba na kuwaahidi na kuwasifu kwa watu wa peponi, haikutokea hata siku moja kufanya nini, wakaacha dini yao karitadi. Kwa lazima tujue ubora wa watu ndugu Waislamu. Kuna haja kubwa ya kuwasoma maswahaba. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwafuata wa maswahaba, atujalie maisha yetu yote tuishi kama maswahaba. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.